Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwenyezi Mungu atulipe na atujalie kheri. Nizungumze kwa kujikita katika nafahati za mabwana wakubwa hawa na nisiongeze neno. Sheikh Shabani mara nyingi mzee wetu huyu akizungumza mimi ananiathiri kupita kiasi. Nina taabu ya kutamani asimalize, kwa sababu kila anachokileta kinakuwa ni ahla kuliko kile kilichotangulia. Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema na mtawilishie umri. Siweki taaliki, sina uwezo huo wa maneno yake, lakini yule bwana wa Maghribi yule wa Morocco, mwenye jumba la kifahari, mwenye maisha ya kifahari, lakini kumbe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, imetusomesha jambo. Na moja ya jambo ni kutengeneza nyoyo. Tujitahidi kutengeneza nyoyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja akizungumza na sahaba akiwaeleza daraja ya Sayyidina Abu Bakar, aliwaambia ma sabaqakum Abu Bakarin bikathrati salatin wa siyami walakinna bishai'in istaqarra fi qalbihi, hakukutangulieni kwa daraja Sayyidina Abu Bakari kwa wingi wa kuswali na wala wingi wa kufunga, lakini kwa kitu ambacho kimekita ndani ya nini? Kimethibiti ndani ya moyo wake. Sayyidina Abubakar hakuonekana kuwa mwingi wa ibada za sunna kuliko wengine wakina Abu Dardai, wala mwingi sana wa kufunga, lakini yeye aliwatangulia, alikuwa ndio sahaba mwenye daraja kubwa sana. Sababu kubwa ni usafi wa moyo, kwa sababu mtu ambaye moyo wake ni msafi. Kwa nini Sayyidina Abubakar awatangulie? Kwa sababu mtu ambaye moyo wake ni msafi, hauna hasadi, hauna hikdi, hauna riaa, hauna kibri, hakuna kufanya ibada kujionyesha, kujitukuza, hana ujubi, kujiona yeye katika ibada ndio mtu bora sana, wengine wote watu wa motoni, wengine wote ni wakoseaji, yeye ndio yuko sawa sawa. Mtu ambaye moyo wake ni safi, rakaa mbili zake ni rakaa zako 1000, ambaye moyo ni mchafu. Kwa hiyo yeye hata akimtaja Mwenyezi Mungu mara 10, wewe ukamtaja mara 100,000, humkuti, kwa sababu inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hatazami haya maumbile, maumbile yenu, sura zenu, walakinna yanzuru ma fi qulubikum, lakini anatazama yale yaliyo ndani ya nyoyo zenu. Na moyo ukitoharika ukawa safi, dalili unaweza ukazijua. Moja ya dalili ni nashati katika ibada. Kule Imamu Busiri katika Alhamzia kuna maneno yake anasema, Idha halat alhidayatu qalba nashitat fil ibadati al-a'dha, kwamba ikithibiti hidaya, na hidaya ni nini? Ni nuru, nuru maalumu ambayo Mwenyezi Mungu anakuwekea, ikifika ikakaa katika moyo wa mtu, basi viungo vyote vitakuwa katika ibada ni vyenye kuchangamka. Basi hiyo ni dalili kwamba unaweza ukajipima wewe katika ibada uchangamfu wako ni kiasi gani, na isiyokuwa ibada uchangamfu wako ni kiasi gani. Mwenye utajipa percentage, asilimia kwamba wewe katika moyo uko kiasi gani. Ukiona katika ibada ndio unakuwa mzito, huna uchangamfu, basi ni dalili kwamba una mwongozo lakini kiasi fulani, una hidaya lakini kiasi kidogo sana. Na kila mtu ana mambo yake, hakuna anayekosa mambo, na kila mtu ana hisia zake. Watu wa kiibada, jambo la kiibada kama hisia ni nyingi sana ndani ya moyo, hisia ya kiibada, basi utakuta kwamba anachangamka sana katika jambo lile, na anakuwa na furaha na raha jambo lile likifanyika. Na mtu kama ndani ya moyo wake kuna hisia za kisheitani, likifanyika jambo la kisheitani anachangamka zaidi. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi viungo vyetu namna ya kupokea mambo vinaweza kukujulisha kwamba wewe uko katika daraja ipi. Jipime, mimi na wewe tujipime. Goli likifungwa, timu yako labda yacheza, mpenzi wa timu fulani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswaliwa, au hilo goli likafungwa na Qur'ani inasomwa, hisia kubwa ni ipi? Ni ile ya goli kufungwa au Qur'ani kusomwa? Yawezekana kabisa hata yule mwenyewe anayesoma Qur'ani akaashiriwa na mwenzake kwamba una habari hizi, akazidisha kusoma Qur'ani, ukajua kwamba ana furaha kubwa ya kile anachokifanya, kwamba Allah imechangamka, viungo vimechangamka, kumbe kachangamkia goli. Sasa ni kila mmoja ana daraja yake ya kujipima. Ili ajinas asatanawat ajinasul a'mali bitanawu'i waridatul ahwali, bitanawu'i waridatil ahwali. Ibn Athaillah ya Sakandar katika Al-Hikam yake anasema hivyo, tanawu'at ajnasul a'mali, zimekuwa ni nyingi sana sampuli za matendo ya waja, kila mmoja na matendo yake. Ndio maana kuna watu wanaitwa abarari katika wacha Mungu. Hawa abarari kuna amali ambazo zimewafikisha mpaka kaitwa abarari, lakini kuna ambao ni mukarrabun, kuna matendo ambayo amewafikisha wakafikia daraja ya kuwa karibu zaidi, wakawa ni mukarrabun. Kuna hao salihun wote, kuna al-arifuna billah, kuna al-abdal na pia ahlul kisa, sio wote hao ni mafungu kabisa yategemea ndani ya moyo wako unaingia sana vitu gani. Kuna mtu ikisomwa Qur'ani humwezi, masaa yote atalia, mwili wote unabadilika, hana amani, hana muda wa kunyanyua sauti akashangilia wakati Qur'ani inasomwa, maana ile Qur'ani ilivyomwathiri kupita kiasi. Kuna mwingine swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisikia Mtume anaswaliwa anavurugikiwa. Kuna mwingine akitajwa Mwenyezi Mungu, basi ilimradi ndani ya moyo wako kunaishi khawatiri ya aina gani, hisia ya aina gani. Lakini kuna mwingine yote hayo hashtuki kabisa, hakuna nalomshtua.
Lakini akisikia huko bata kavaa raizoni ananyanyuka, utaona kwamba huu mziki unapigiwa wapi? Sasa tanawati ajrasul amali bitanawu'i waridati ahwal. Kasema vizuri Ibn Athaillah Sakandar, zimekuwa sampuli za matendo ni nyingi sana kutokana na waridati na ahwali. Wana wazuoni baadhi yao wakasema kama mwenye Iqadhul Himam, sherehe ya hiyo Ibn Athaillah Sakandar, Al-Hikam Ibn Athaillah Sakandar, akasema waridati ndio hiyo hiyo ahwali. Hapo ni idhafatul bayani tu. Lakini wengine waliosherehesha wakasema waridati ni zile khawatiru nurania, hisia za nuru, hisia za dini zikiingia kwa mtu wa dini anashtuka na jambo la dini. Lakini au ahwali ni hisia hizi nyingine. Mwingine hutamuona hata siku moja katika maisha yake akachangamka, ila chama chake kishinde uchaguzi, utamuona atakavyochanganyikiwa, ndio yule miaka mitano mizima hajaonekana hata akitoa sauti, lakini chama chake kishinda uchaguzi utamuona atakavyochanganyikiwa. Ni hisia iliyokaa ndani ya moyo wake imekita sana jambo hilo. Mwingine hachangamki ila timu yake kama hivyo ikifunga. Mwingine hachangamki ila kadha, mwingine hachangamki ila utakapomuona anaswaliwa Mtume Muhammad. Zile waridati zinatawala, hisia za moyo zinatawalika, zinakuwa kubwa mpaka wakati mwingine wote watu wa sampuli zote hizi, mwenye waridati, mwenye ahawali, anafikia daraja unaweza kumuona ni kichaa. Akitajwa Mwenyezi Mungu kuna watu wanaonekana kama jununi. Wengine ikifungwa goli unamuona kama kichaa, atavua nguo zote, atakimbia mitaani. Tuliona watu kwamba timu moja ilishinda wakati fulani, watu watoka uwanja wa Taifa mpaka kwenye klabu, hachoki. Na pia anaona ni mwendo mdogo tu. Zote zile ni waridati zinatengeneza amali kutegemea ndani ya moyo kunaishi vipi. Lakini nuru ikitawala ndani ya moyo, hizi khawatiri zote, hisia nyingine zote zinakimbia. Sasa ni mimi na wewe unaweza ukajipima tu kwamba wachangamka kwenye jambo gani. Mwingine ikitolewa haya mawaidha ndio ghasia kwake, hasira, hataki asikie habari kama hizi. Yategemea tu moyo wako uko vipi. Yaani uchafu wa moyo na usafi wa moyo wewe mwenyewe unaweza ukaupima kwa kutumia hivi vitu vya kimungu Mungu. Inna fil jasadi mudgha idha salahati salahal jasadu kullu wa idha fasadati fasada al jasadu kullu ala wa hiya alqalb. Mtume asema hakika ndani ya kiwiliwili mna kijimnofu, kipande cha nyama, kikitengamaa hicho, kikisilihi, kimekaa vizuri kabisa, mwili wote utakaa vizuri, maanake viwiliwili vyote vitakaa vizuri. Dini ikiingia vizuri ndani ya moyo, mikono itakuwa na heshima. Huwezi tu ukanyanyua mkono ukamshika mwanamke ambaye si maharimu yako bila sababu. Macho yatakuwa na adabu, huwezi ukamwona mke wa mtu ukamkodolea tu macho. Yote hayo yanategemea na salahul qalbi, moyo wako umesulihi kiasi gani. Huwezi, miguu yako haiwezi kaenda kwenye jambo la haramu, wala ulimi wako kuyazungumza yaliyokuwa haramu. Yategemea salahul qalbi, moyo wako uko vipi. Yani haya matendo, kijiona na adabu mbaya ya ulimi, adabu mbaya ya macho, adabu mbaya ya masikio, adabu mbaya ya mikono, adabu mbaya ya miguu, jua tatizo sio miguu wala mikono wala nini, ni moyo bado mchafu. Ukaona sasa mikono yako inakuwa na haya na macho yako yanakuwa na haya, hayaangalii haramu, hayaendei haramu, jua ni dalili kwamba umesogea katika usafi wa moyo. La ukaona huna haya hata kidogo kwa jambo la haramu, ni fasadul qalbi, hiyo ni uharibifu wa moyo. Tuwe sawa sawa. Isiwe tu na hisia kwamba goli Mtu kakosa goli ukampiga mwenzako teke na uko chumbani. Iwe hata akiswaliwa Mtume hiyo midadi tuione, akitajwa Mungu hiyo midadi tuione. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante Sheikh Yusuf. Asante. Mabwana,